Hello dears, leo nimepika mboga mboga wanaita ratatouille, ni French, ni moja ya mboga mboga za Kifaransa. Kwa hiyo unahitaji basil, unahitaji vitunguu, majani ya vitunguu, unahitaji celery, unahitaji boga, kipande, kitunguu maji, nyanya, kitunguu swaumu, zukini pamoja na biringanya. Bila kusahau mafuta vijiko vyako 5 vya mezani. Kwa unaweka mafuta vijiko 2 kwanza, alafu unatia hizo zukini kisha kuwa umezikatakata kiasi ndogo ndogo. Unaweza ukazikatakata ndogo ndogo zaidi upendo wako mwenyewe. Baada ya hapo utazipika hizo zukini kwa kuzikaanga kwenye mafuta kwa muda wa dakika kadhaa. Usizikaange sana, ila nia tu ni kuzikaanga zipate kuiva kiasi. Baada ya hapo utaziopoa, utazitenga kwenye bakuli, alafu pia utaendelea na mafuta tena vijiko 2, then utaweka biringanya yako ambayo tayari nayo umeikatakata vipande vipande vidogo vidogo, na yenyewe utaikaanga kwa kiasi kwa mafuta. Angalia usiweke moto mkali, weka moto wa kawaida kwa sababu moto mkali utaunguza. Kwa hiyo utakaanga kwa muda na yenyewe kwa muda kidogo, na baada ya hapo utaziopoa, utaziweka pembeni, tenga pembeni. Alafu pia kwenye sufuria hiyo hiyo utaweka mafuta kijiko kimoja kilichobaki na viungo vingine vyote, vitunguu, kitunguu maji, kitunguu swaumu, utaweka na celery, utaweka na boga lile ambalo pia umelikatakata kwa vipande vipande vipande. Utaweka pia pilipili hoho ambayo ni nyekundu, utaweka then chumvi, utaweka pia majani ya vitunguu ambayo ulikatakata kiasi kidogo kidogo, then pia utatia chumvi. Baada ya hapo utaviacha viive, visiive sana kwamba vilainike, utaviacha tu viive kama kwa dakika 2. Alafu then utatia nyanya yako, alafu na pilipili manga kama ni mpenzi wa pilipili manga, sio kama sio mpenzi sio lazima. Kama una pilipili ya kawaida pia, lakini kama una watoto nafikiri sio nzuri. Kwa pilipili manga kiasi kidogo tu, then utafunika ili mchanganyiko wako uive pamoja. Baada ya hapo utakuwa ukigeuza utageuza kama mara mbili hivi, utageuza mara mbili. Baadaye ndo utatia sasa ule vile vingine zukini pamoja nganya ambazo tayari ulikwisha kuzipika mwanzo. Then utazigeuza taratibu, usigeuze sana, utazigeuza kiasi, alafu utafunika. Ukishafunika manake ule mchanganyiko wa viungo vingine uive pamoja na hizo zukini na biringanya. Japo hautatakiwa kupika kwa muda mrefu sana kwa sababu tayari vilishakuwa vimepikwa mwanzo. Na nia ni kwamba usivipike sana mpaka vilainike. Kwa hiyo utavipika kwa muda mchache, alafu Kishamaliza utaopoa, utatenga kwenye chombo chako ambacho unatenga mezani. Then utachukua basil, utachukua majani ya basil ambayo ulishakuwa umeyakata mwanzo, umekatakata na majani ya vitunguu yaliyokuwa yamebaki utaweka kwa juu. Na hii ratatouille kwa wenzetu wanakula na pande cha mkate, ile kuna French bread. So ukipata muda tengeneza na enjoy. Asante, endelea kunifuatilia, kuna video zingine zinakuja.